Ushirika huu na ni muhimu kwenye maisha yetu. Kuna vitu kadhaa vya msingi kwenye meza ya Bwana utoke navyo leo. Bwana asifiwe. Sema amen, amen. Kuna mambo matatu ya msingi nataka leo tuingie kuyaona. Haleluya. Wakati Israeli wamechinja Pasaka Misri, matokeo baada ya kuchinja Pasaka niyaone yale matokeo katika maisha yetu. Namba moja, matokeo baada ya kuchinja Pasaka, kitu gani kilitokea? Jambo la kwanza, usiku ule baada ya kuchinja Pasaka, Misri ikaingia katika mapigo. Misri ikaingia katika mapigo. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nisikilize vizuri. Imani huja kwa kusikia. Sema amen, amen. Sipendi ukose hichi kitu. Namba moja, kimenisaidia mimi katika kukifahamu. Amen. Na ninaenenda katika ushindi baada ya kufahamu. Na ukishiriki hii meza, uende na hiyo nguvu ya ushirika huu katika damu ya Yesu. Namba moja, walipopaka milimo ya milango yao na vizingiti vya milango yao ile damu ya Pasaka, walifanya kwa imani. Sema amen. Hawakujua itakuwaje Waisraeli. Walifikiri itakuwa kawaida, walifikiri watabaki Misri, walifikiri watabaki kuwa watumwa, lakini matokeo ni haya. Naomba uyaone matokeo haya, uyapokee. Ni Agano la Kale, lakini linaandikwa kama kivuli au kama mfano kwa habari ya mambo yatakayotokea katika Yesu. Kilichotokea ni hiki: Misri siku hiyo iliingia katika hukumu. Hukumu ya kwanza, wazaliwa wa kwanza wa Wamisri, sio Wamisri peke yao, wa nyumba yoyote ambayo haikuwepo damu katika nchi ya Misri, nyumba yoyote, iwe guest house, iwe nyumba ya kupanga, iwe nchi kama kwa mfalme, popote katika mahali wanadamu walilala, hakuna damu, hukumu iliingia. Hukumu ile ni kila mzaliwa wa kwanza wa katika nchi ya Misri aliuawa. Nisikilize tena vizuri. Haleluya. Iko hivi, ungelikuwepo Misri siku hiyo kama mgeni, kama mpitaji, mnisikilize vizuri. Haleluya. Kama mgeni, kama mpitaji, na hakuna damu pale ulipolala, mzaliwa wako wa kwanza kule ulipomwacha anakufa. Amen. Kama ni kabila yoyote, sio Misri tu, mpitaji pia, maadamu ameingia kwenye Misri, hukumu imeshuka Misri. Kila mzaliwa wa kwanza katika nyumba yoyote isiyokuwa na damu, hukumu iliingia. Hiyo ni hukumu ya kwanza. Hukumu namba 2. Hukumu namba 2. Kila mnyama katika nchi ya Misri, mnyama, sema na mimi mnyama, sema tena na mimi mnyama.
Mnyama yeyote waliokuwa katika nchi ya Misri waliingia katika hukumu, waliingia katika pigo. Ya tatu, kila miungu iliyokuwepo Misri, haleluya, kila miungu iliyokuwepo katika nchi ya Misri, sio madhabahu, miungu ya Wamisri katika nchi walioabudu wa Misri, aliyesafiri akamweka kinyago chake anachokiabudu, hukumu ilianguka juu ya miungu yote ya Wamisri. Pigia Yesu makofi mazuri. Sasa inakuja hivi, kama kuna binadamu anahusika katika asilia yoyote kukuweka wewe hukumuni katika mateso ya utumwa, njaa, aibu, umaskini, aina yoyote ya dhiki, aina yoyote ya tabu, kwa kukushikilia usiweze kutoka, kwa kukufanya muda wako mwingi hauna faida, afya yako, kazi yako iko katika utumwa. Kila kilichoitwa mzaliwa wa kwanza anayehusika kukufanya wewe uteseke, kwa sababu ana matambiko yake, ana miungu yao wanayoabudu. Huyo mzaliwa wa kwanza wa wanadamu atakufa. Namba 2, kila mnyama, ondoka kwa mbwa, ondoka kwa paka, ondoka kwa bundi wanaotumiwa na wachawi. Wanyama hawana shida, lakini kuna roho nyuma ya kila mnyama. Mnyama ni spirit, ni roho walioingia katika kukufanya wewe uteseke, upate tabu, uingie kwenye dhiki, ukataliwe, ndoa yako isiwe nzuri, watoto wako wasifanikiwe. Chochote kilichozaliwa kikatengeneza aina yoyote ya miungu ya kipepo kama wanyama, kwa namna moja au nyingine. Njia ya kwanza ni kubwa, kwa njia ya uasherati, kwa njia ya uasherati, aidha kwa kujamiana au kwa kuota ndoto, pakatokea aina ya miungu ikaiga kuzaliwa, wanaoingia ndani ya nyumba yako, ndani ya maisha yako, kukufunga wewe. Maana kwa njia ya uasherati ndiyo asili ya kipepo inapopata nguvu ya kuja nyumbani kwako. Kila kilichozaliwa cha wanadamu na cha wanyama wanaenda kufa. Hawaendi kufukuzwa, wanaenda kufa. Piga kelele, sema watakufa katika kikombe cha damu ya Yesu. Aina hizi za roho haziondoki kwa kukemewa toka, wanalazimishwa kwa damu ya Yesu na kwa damu na kwa mwili wa Yesu wafe. Na mimi nasema leo hii unaondoka pale, kila kiumbe chochote, kiwe cha kibinadamu, kiwe cha kipepo, kiwe cha kiwanyama, kinaenda.
Yes.
Kila aina ya miungu, I don't care. Mungu wa Wamasai, Mungu wa Wameru, Mungu wa Wachaga, Mungu wa kabila lolote, wanaoabudiwa katika nchi za mababu zenu au hata na leo, kuanzia sasa, kama wanahusika na wewe kuteseka, hawapigwi, wanahukumiwa kifo. Piga makofi mazuri. Kama Mtu kalichukua jina lako, kama kuna mtu katoa kafara, kachinja kuku, kachinja mbuzi, kondoo, kachinja ndama, katoa binadamu, kachukua mayai, kachukua chochote kitu kilicho hai au kisicho hai, akakufunga wewe kwa matoleo ya dhabihu yao, akakwambia usiolewe, akasema hautafanikiwa, akasema hautaenda mahali. Nataka niseme hivi, kwenye damu hii, hiyo miungu leo, na yule aliyetoa na yule aliyekushika kwa damu hii, kwa damu ya mwana kondoo, Biblia inasema wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Na mimi nasema leo, kuanzia sasa hatutoki pale. Kila adui wako katika ulimwengu wa roho aliyeingia nyumbani kwako akavuruga amani, akavuruga furaha, akaondoa furaha ya watoto wako, akaondoa mapato, akaweka magonjwa, natangaza hivi kwa damu ya Yesu, leo hukumu inaingia kwao. Leo hukumu. Sijali kama ni mjomba wako, kama ni shangazi yangu, kama ni babu yangu, kama ni ndugu yangu, kama amehusika aingie kwenye kafara, akatoa damu, akamwaga ya wanyama au ya viumbe vyovyote, au akafanya kafara yoyote, au akaenda kwenye mti akanitamka nisiolewe, nisioe, nisijenge, nisinunue chochote. Kama ametamka mtu yoyote, ameenda baharini akapeleka jina lako, akakufunga kwenye kufuli, akakutupa ndani ya maji, akasema asije akafanikiwa. Leo hii natangaza hukumu katika damu ya Yesu. Kuanzia leo, kila kiumbe hicho kilichoko kuzimuni, kilichoko baharini, kilichoko juu ya nchi, kilichoko angani, kilichoko katika boma lolote, kwa jina la Yesu vinaenda kufa leo. Kila kiumbe chochote kilichokuzuia kuona maendeleo, kesho unaona ngumu kuliko jana, kesho unaona tabu kuliko jana, unaona afadhali ingelikuwa jana. Kiumbe hicho kilichohusika, nasema hivi, kinatokana labda na miaka 100 nyuma, miaka 200 nyuma, miaka 300 nyuma, haijalishi kilianzia wapi. Kuanzia huko miaka 400 Israeli iliyokaa Misri, miaka 100, miaka 50, miaka 30 umezaliwa, au miaka 20 ukazaliwa, kila kilichofanyika huko nyuma, kilichokushika kuanzia leo katika jina la Yesu, ndani ya kikombe cha Agano Jipya, ndani ya kikombe cha damu ya mwana kondoo, natangaza, natangaza, piga kelele, sema amina, natangaza kifo. Na mimi nasema hivi, kifo kinaanza wapi? Kinaanza kwa Farao, mzaliwa wa kwanza katika nyumba ya ufalme, mpaka mtu wa mwisho wa chini anaenda kuingia kwenye mauti, kama anahusika, kama ametumiwa kutengeneza miungu kukutesa, kama amehusika watoto wako kuteseka, kama amehusika upate mapato, kama amehusika kuvuruga ndoa, kama amehusika, nasema hivi, aliyebeba jina lako, aliyeshika jina lako, aliyevunja mayai njia panda, aliyeandika jina lako kwenye jiwe, aliyechukua jina lako akalipeleka baharini, au akachukua karatasi akaandika jina lako akakuingiza kwenye moto, akasema ukateketee. Mimi nasema hivi, hiyo miungu aliyoiomba akaipa sadaka, akaipa kafara, leo nachukua damu ya Yesu, sadaka ya Mungu iliyomwagika Kalvari, itatoka leo, itaenda maeneo ya miti, itaenda maeneo ya barabarani, itaenda maeneo ya njia panda, itaenda juu ya milima, itaenda mabondeni, itateremka kila kwenye mito, ikiwa kwenye mifereji, ikiwa ni kwenye chemichemi, ikiwa ni kwenye mawe, ikiwa ni kwenye aina yoyote ya madhabahu walipoziweka, wakakutamka wewe, damu ya Yesu leo, damu ya Yesu leo. Yesu anafufuka leo, lakini kila miungu inakufa leo. Farao anakufa leo katika bahari, silaha zake zinaangamizwa leo. Nataka niseme na farasi na majeshi ya mpanda farasi wanaangamizwa leo, hawatatoka baharini, hawataondoka baharini, wanagaragazwa leo, wanauawa leo, wanakufa leo. Piga kelele!
Sijali ni nabii amekutamkia mabaya na yeye anapigwa leo. Sijali ni mhubiri gani amekutamkia mabaya na yeye anapigwa leo. Sijali ni profeti gani, haijalishi, neno la Bwana linasimama. Mwenye haki wangu Mungu atasimama kwa ajili yake. Sijali, sijali. Walitumia makanisa kama madhabahu za kukupigia. Leo nasema hivi, hata kama walikuwa kwenye madhabahu ya kanisa gani, iwe kanisa la Kipentekoste, iwe kanisa la kiroho, iwe kanisa la kiroho, wakachoma mishumaa au wakachoma nini, nasema hivi, neno lolote walilolitamka, liwe kwenye dhehebu lolote, liwe kwenye dini lolote, wakaenda kwenye majini, wakachoma ubani, wakachoma udi, ili wewe uadhibiwe, ili wewe uteseke. Leo, leo, katika jina la Yesu, wanaenda kufa. Sijali, sijali, sio mimi. Hukumu inashuka, hukumu inashuka, hukumu inashuka. Patakuwepo kilio Misri, patakuwepo maombolezo Misri na Israeli asubuhi na mapema. Maandiko yanasema wakapata taiba, wakateka nyara wa Misri, wakateka nyara wa Misri fedha, wakachukua fedha, wakachukua dhahabu, wakachukua chochote wanachokitaka, wakachukua na mavazi, wakachukua na viatu, wakachukua na mifugo, chochote, kwa kuwa walishikilia wao. Leo wanaachilia, leo wanaachilia, leo hawana nguvu ya kushika, leo hawana uwezo wa kushika fedha. Na ziachilia hizo nguvu zikaanza kuwapiga sahihi, na fedha ziondoka mikononi mwao, na uchumi uondoka mikononi mwao. In the name of Jesus. Oh yeah, yeah. Oh my God, oh my God. Mimi sijali, sijali ni rafiki yako, lakini ndio mtesi wako. Kama ameweza kuchukua chochote katika nguo yako, akachukua nywele yako, akachukua nyayo zako, akachukua mate yako, akachukua chochote ndani ya nyumba yako, akaenda nacho kwa mganga kukufunga, akachukua chochote ndani ya mwili wako, akaenda kukufunga. Leo hii jeshi la Mungu linashuka. Leo hii Bwana wa majeshi anashuka. Leo hii maadui zako waliokufunga wakakuweka kama mbuzi kwenye miti, hautasogea hapo, hautatoka hapo. Leo kila walichokishika kinageuka mkosi kwao, kinageuka kaburi kwao, kinageuka balaa kwao. Piga kelele, sema amen. Miaka mingapi uliteseka? Miaka 400. Mimi sijui kama ilianzia wapi, lakini kama ni generation ambayo umezaliwa nayo ina miungu iliyokufunga, hiyo miungu inaenda kupigwa, hiyo miungu inaenda kupigwa. Haijalishi ni miungu ya aina gani, wanaenda kutolea kafara kila mwaka fulani. Haijalishi kama ni ya Kichaga, wanaenda kutoa kafara katika mlima Kilimanjaro, au ya Wamasai, au ya Waarusha, au ya Wameru, lakini nasema hivi, hiyo miungu nayo haitaamka leo, haitaamka nyumbani kwako tena. Asubuhi hii Mungu anaenda kutoka na wewe. Asubuhi ya leo ya ufufuo, kaburi linaenda kufunguka, mlango wa kaburi unaenda kuachilia, jiwe linaenda kufiringishwa. Wale waliokuwa kwenye mlango ule wanalinda asitoke Yesu. Wale waliokaa mbele yako wakakufungia maisha, eti wewe hautatoka hapo. Leo hii tetemeko linashuka, leo hii kaburi linaenda kufunguka. Na piga kelele, sema leo hii, piga kelele, sema malaika ameshuka. Mwisho wa adui zako umefika. Sijali alo kazi yangu ni nani aliyehusika. Akachukua kamba ile ya mbuzi, ile kamba ya mbuzi akaifunga, akaisokota, akaikaza, akasema maisha yake yatakuwa magumu. Leo hii malaika anashuka, anaifungua ile kamba, alafu anaenda kwake, anafunga yeye, anafunga njia zake, anafunga kazi zake, anafunga watoto wake, atawafunga kuanzia kichwa, atawafunga mpaka miguu. Piga kelele, sema sawa.
Nisikilize, haijalishi ni rafiki yako, haijalishi ni jamaa yako, hasa na ninyi wa mama mnakaa pamoja, mnasukana nywele pamoja, anachukua chana, anavuta nywele yako, alafu zingine anazificha, anaondoka na nywele zako, anaenda nazo mahali, anasema huyu akili zake nimezichukua, na baraka zake nimezichukua, na mafanikio yake nimechukua. Nakwambia hivi, nywele hizo hizo, hiyo hiyo nywele iliyoenda kwao, hiyo hiyo nywele inageuka kwao, inageuka upanga wa Bwana, upanga wa Yeshua unageuka leo malaika wa moto, inageuka leo malaika wa kuangamiza. Hawataamka leo, hawatatoka leo. Haijalishi na naona haya ndivyo inaenda kuwa. Walichukua maji wakakukaribisha kwa upendo, wakachukua soda wakakukaribisha kwa upendo, wakachukua chakula wakakwambia karibu hule, wakakukaribisha hata kwenye karamu, wakawa wameweka vitu ndani ya chakula ili kiende kukaa tumboni, ili maisha yako yateseke, ili uanze kuugua magonjwa yasiyoponyeka. Leo nikilala ninaumwa huku, kesho nikiamka ninaumwa huku, na chochote ninachokishika hakifanikiwi. Chochote utakachokuwa wamekulisha, iwe ni kinywaji, iwe ni matunda, iwe ni nyama, iwe ni ugali, iwe ni mboga mboga, iwe ni nini chochote. Leo ile sumu aliyoweka tumboni mwako, Roho wa Mungu ananiambia damu ya Yesu, kunyweni hii, kunyweni hii, kunyweni hii, kunyweni hii. Kitakachoenda kuingia humu ndani kikakutwa kiliwekwa na nani? Nasema hivi, hicho kilichowekwa tumboni kinatoka tumboni kwako, kinarudi kwa maadui zako, kitamsumbua leo, hata lala leo, hata furahi tena, hata tembea tena kwa amani, hata ishi kwa raha. Oh, piga kelele, piga kelele, sema amina, piga kelele, sema amina, piga kelele, sema amina, piga kelele, sema amina, piga kelele, sema amina. Awe ni nani katika wanyama waliokufa? Siamini. Israeli siku ile ilikuwaje? Natamani ingelikuwepo Misri, nisikie majirani wanavolia, nisikie waliokuwa wanakutesa wanavolia, jinsi walivyokuwa wanasema, mzaliwa wa kwanza ameanguka. Katika kila walichokitegemea kinaondoka mikononi mwao. Nataka na mimi nikusikilizishe sauti za adui zako wanalia, adui zako wanaomboleza. Sauti ikaanza kusikika usiku huo. Umekaa katika nyumba yako wewe pamoja na Masia na ndoa yako na watoto wako, alafu wale maadui zako wanakusikilizisha sauti, wanapiga kelele. Biblia inasema kabla kuja pambazuka, Farao akamwita Musa na Haruni akawaambia, muondoke, muondoke sasa. Please, please, we beg you, leave us now. Farao anapiga magoti, anamwambia Musa, please, ondokeni, chukueni kila kitu, maana sasa pigo hili ni kubwa, pigo hili ni kubwa. Na mimi nasema adui zako wanaenda piga goti, wanasema pigo hili ni kubwa, teso hili ni kubwa. Piga kelele, sema leo. Musa anasema hatuondoki bila fedha, hatuondoki bila dhahabu, hatuondoki bila kitu kizuri. Farao akasema kila nyumba ikapigwa panda usiku huo kabla kuja kucha, wakapita watu na farasi, wengine wakaenda mbio na punda, wakipiga kelele, kila Misri, kila nyumba itoe dhahabu, kila nyumba iachilie fedha, kila nyumba wekeni milangoni ili lisije pigo lingine. Kila Misri aliona hiyo sauti ya panda zilizopigwa kwa ajili ya kutoa, wakaanza kutoa wenyewe na kuambia, hamtateseka, hamtaonewa tena, hamtapata tena ya kuteseka, hamtakula kwa jasho. Wataenda kutoa wenyewe, wataenda kuweka njiani wenyewe, wataenda kuweka milangoni mwao wenyewe. Na mimi nakwambia hivi, Bwana anaenda kukufanya wewe kuwa kichwa sio mkia tena. Utateka nyara dhahabu, utateka nyara fedha, utateka nyara mali za kutosha. Oh! Sio kwenye maombi, kwenye damu. Oh yes, sio maombi hiyo natoka na damu.
Yesu anasema safisheni kwanza ndani na nje kutakuwa safi. Sasa na mimi naona hivi damu ya Yesu inaingia leo, inaenda kusafisha ndani, na huku ndani kukishakuwa safi, huku nje kunakuwa safi. Watu wakikuangalia kuanzia sasa watasema umebarikiwa na Bwana. Watakao kuangalia watasema Bwana amekupendelea. Watakao kuangalia watasema hakika unaye Mungu mkubwa, maana nje kunapendeza, nje ni safi, maana ndani damu ya Yesu. Ndio maana Mfunuo anasema na wakamshinda, wakamshinda, tukamshinda, tumemshinda, tumeshinda kwa damu, kwa damu ya mwana kondoo. Haleluya! Ole wao wategemeao ilizi, ole wao wafichao ilizi katika viuno vyao na katika makwapa ya mikono yao, maana pigo linakuja. Ole wao waliotundika vitu katika nyumba zao za biashara ili kupata wateja, pigo linakuja. Bwana wa majeshi anatembea, anaenda kuhukumu sasa. Piga kelele, sema amina. Imo gu ngu sima ngu ha ha wa Yesu. Jesus. Naiona nuru ya pekee sana katika vipaji vya uso vyenu. Aibu yako na fedheha katika hali ngumu uliyowahi kupitia, Bwana ameuacha utukufu wake juu yako kuiondoa aibu katika maisha yako, aibu ya muda mrefu. Bwana amekutokea kuiondoa aibu yako mbele za watu. Ameiondoa aibu yako. Ni nuru ya pekee inayong'aa gizani, na giza halikuiweza. Katika hali ya magonjwa na hali ngumu ya uchumi, nuru imeng'aa na giza halikuiweza. Giza halikuiweza. Mtu mwenye nguvu ajipfungapo silaha zake, vitu vyake vyote viko salama. Lakini ajapo mwenye nguvu kumshinda yeye, humnyang'anya kwanza silaha zake alizokuwa akizitegemea, na kisha kuyagawanya mateka. Ninamwona Yesu akiingia kwa mtu mwenye nguvu aliyekushika na kukufanya mateka, akiwa na silaha za aina mbalimbali. Leo hii silaha zake alizokuwa akizitegemea amenyang'anywa na Kristo. Hana nguvu tena ya kukushambulia katika ufahamu wako, Katika uchumi wako, katika afya yako, katika mwili wako, hana nguvu tena. Maana kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu kwa ondoleo la dhambi, kwa ondoleo la mauti, kwa ondoleo la hukumu. Damu ya Yesu yanena mema katika kila aliyekunywa kuanzia leo. Asante Yesu kwa neno hili. Amen. Naomba unitakase na unisafishe kabisa kwa nguvu ya damu yako, kwenye mishipa na damu na viungo na vitu vyote vilivyomo ndani yangu, kuanzia utosi wa kichwa mpaka wayo wa miguu, kila kiungo changu kikapata kuingia kwenye agano jipya, na kila kilichoko ndani yangu kikawe safi, na kazi ya mikono yangu ikaambatane na nguvu ya damu yako, na kila kitu kwenye miguu yangu kilichokuwa ndani ya mwili wangu kwa kukanyaga kikatakaswe tangu sasa. Nafuta maneno yote niliyoyasema kwa damu yako, na mawazo yote na matendo yote nayafuta kwa damu yako tangu sasa. Kila mapigo yaliyoinuka juu yangu kuanzia leo nayafuta kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, amen. Piga Yesu makofi mazuri.